Juzi waliotangaza wamepata hasara klabu gani kwa wanachama?
Young Africans
Wamepata hasara ya nini?
ya bilioni 1.9 hivi.
Kwa wanachama ambao walikuwa wangapi mwaka jana? Waliingiza wanachama wangapi mwaka jana kwenu?
20,000.
Mwaka huu
17,000.
sasa unasemaje kwamba eti Simba ndio wenye matatizo? Nakuuliza wewe,
Wewe umepewa wewe kuzungumza, unanipa nini?
ndio nakuuliza wewe sasa,
Ya nini?
Ya tarehe 7 mwezi wa pili.
nimekuja kwa ajili ya nini hapa?
Mwaka gani?
21.
Tuna swali tunaomba tuulize.
Wewe 20, ngoja kwanza.
Na moja.
Ngoja kwanza tumalize huku. Subiri tumalize huku.
Ngoja tuambie wewe sasa.
Ngoja.
Mwaka gani umesema?
Ngoja kwanza tumalize huku.
Umesema 21. Kadi inaisha muda baada ya miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo ime expire.
Imehesabu vipi?
Hii imefanyaje?
Link zingine zipo.
Hii imefanyaje?
Kesho tukutane kuletea.
Hii imefanyaje? Kwa hiyo kwanza kashatoka kwenye mkutano kwa hai.
Sio kibao.
Isa, huyu mtoto asirukeruke.
Mungu wewe.
Si umenielewa?
Wewe mwenyewe.
Dosa.
Nazo nyingi sana.
Mzee anasema usimame kwenye hoja.
Wewe Dosa, twende na mimi. Usirukeruke, usiotoke kwenye hoja.
Huyu bwana achana naye huyu. Wewe unaona mvizi? Wewe unajua mvi ishara nini?
Busara.
Ishara busara.
Mvi ishara ya kifo, akasome Qur'ani yake.
Kifo hata wewe unakufa.
Sikilize mzee.
Wewe ishara wewe mnatu, tuendeni kwenye msingi.
Tusikilizane, sikia. Dosa, mzee Mtitu, umezungumzia kuhusiana na mkutano wa Young Africans na kile kilichozungumziwa pale ni swala la bajeti.
Sama.
Bajeti iliyokuwa imepangwa kwa msimu wa 23-24 ilikuwa ni bilioni 21. Ila ongezeko katika matumizi ilikuwa ni bilioni 1.09 ambayo ilikuwa ni ongezeko la matumizi. Lakini klabu haijazungumza kuwa ni deni au ni hasara ndani ya klabu. Hili tunaliweka vipi kwenu ninyi?
Ndio muulize Dosa. Muulize Dosa sasa.
Hayo swali umeulizwa wewe, jibu.
Jana aliulizwa hilo jambo akasema kwamba mimi sio mtaalamu wa mambo
Ya uchumi.
ya uchumi. Jana aliulizwa swali akasema mimi sio mtaalamu wa uchumi, kwa hiyo siwezi nikalidadavua.
Kwa sababu kwenye bajeti ya 20 na kama sikosei 21 22 walikuwa na akiba, pesa iliyobaki ilikuwa ni milioni 500 point kadhaa hivi, ukitoa kwenye ile bilioni 17 waliokuwa wameitumia.
Yes. Naam.
Kwa hiyo hivyo msimu huu unaofuata kwenye hii bilioni 1 ambayo ni sehemu ya deni, inaonekana kama sehemu ya deni, hawajazungumza kuwa wameichukua kutoka kwenye akaunti kama akiba iliyokuwa imebaki kuweka pale. Hawajazungumza kuwa mwekezaji alitoa ile au ni wadhamini walikuwa mfadhili, kumradhi.
Yanga mwekezaji mfadhili. Sasa hapo hawajazungumza, hawaweki wazi. Mikutano hii tunaijua sisi. Huyu mtoto mdogo huyu kaitwa tu pale kama kwenda tu nani kurembesha mkutano, lakini hajui chochote. Mikutano hii sisi ndio tunaojua. Yes, amesema ndevu. Mimi nishahudhuria mikutano si zaidi ya 10 na kitu.
Tumekuona
Huyu mkutano wake mmoja. Sasa hajajua bado nini kinachozungumzwa mpaka leo. Na ukimuuliza hapo mpaka sasa hivi atakwambia kwamba mimi sio mtaalamu wa uchumi. Lakini bajeti iliyosomwa ndio ile, na watu wameambiwa kwamba wamepata hasara ya bilioni 1 na pointi. Imetoka wapi hiyo hasara? Msimu uliopita wamecheza fainali ya shirikisho, hasara haikuwepo, ilikuwa faida. Msimu huu ndio swali la wanatakiwa wajiulize.
swali la kujiuliza
Msimu huu umeishia robo fainali, una hasara ya bilioni 1 na pointi.
kwamba safari za msimu uliopita zilikuwa nyingi kulikoni sasa.
Imetoka wapi? Nyingi kuliko msimu huu. Sasa hasara imetoka wapi? Si umeelewa? Sasa huyu mtoto bado mgeni katika mpira. Na juzi kachukuliwa tu kiajabu ajabu kwenda kwenye mkutano. Pengine hata mwenyekiti wake hakwenda. Kaenda yeye. Kwa sababu hata tawi lake bado halijakidhi vigezo vya kwenda kwenye mkutano.
Mzee Mtitu, unawazungumza haya mambo kwa uwazi zaidi kwa kuona hilo jicho kwa upande wa kile ambacho kilijadiliwa kwenye mkutano uliopita. Lakini mambo haya yapo pia hata Simba Sports. Mmekuwa wazuri wa kusomewa bajeti lakini si watu wa kuhoji.
Ndio maana
Na pindi mnapo
kaka Jafet, ndio maana ninamwambia haya mambo ya hasara ya nini waachie wenyewe. Wewe sasa hivi utazungumza, lakini baadaye utakuja utalalamika kwa nini bajeti tulisomewa bila sisi, yashatukuta hayo.
na yanawakuta kwa hivi.
Na ndio haya yanayotokea kuonekana kwamba kuna shida. Si umenielewa?
Kumbe na nyinyi mlishawahi kufanya kosa hilo nyuma.
Mpaka mtu anakuambia hatoi pesa, afanyi nini? Haya. Sasa baadaye atakuja kutoka yule, atakuja kuonekana kwamba fedha alikuwa anapeleka wapi.
Wanazungumza kuwa huu mpira ni hisia, ni wewe ambapo utakuwa umeamua hisia zielekeze wapi. Kwenu ninyi watu wa Simba Sports, nyuma ilikuwa ikizungumza kuhusiana na mwekezaji na mambo yalikuwa ni shwari kwa sababu timu ilikuwa ikipata kile ambacho Nyinyi mashabiki na wanachama kilikuwa kinawapa furaha, lakini baada ya hapo mazuri ya mtani ni assignment kwako kama unapitia nyakati ngumu. Ndivyo ilivyo kwa Simba Sports kwa hivi sasa. Kipi ambacho kipo ndani ya Simba Sports, mzee Mtitu, wewe umekisikia ukiwa kama mwanachama, lipi ambalo linatatiza Simba Sports? Tuelewe nini? Ni upande wa mwekezaji, tuwaelewe wale wajumbe wenu ninyi Simba Sports kwenye kile walichokizungumza
Jana nilijibu swali hilo hapa, wewe ukuwepo. Kulikuwa na chombo
zinazoendelea ndani ya
zinazoendelea ndani ya Simba, wala hakuna mgogoro.
Mzee Mtitu unakosema hakuna
Na sasa hivi uhuru wa habari ndio unaonekana kwamba kuna mgogoro kwa nyinyi. Kila siku mnakwenda mara mmemhoji huyu, mara mmemhoji huyu, mara mmemhoji huyu. Sasa pale inaonekana Simba kuna mgogoro. Lakini watu kama sisi wenye elimu ambao tumezama katika Simba kwa muda mrefu tunasema Simba hakuna mgogoro.
Unakosema hakuna mgogoro una maana gani? Maanake tunaona kwa maana ya rais wa heshima akiwataka baadhi ya wajumbe katika bodi ile ya wakurugenzi wakitaka kujiuzulu, lakini wengine wakigoma. Lakini pia tumeona juzi wajumbe wakiitisha mkutano na wakiweza kumtuhumu kwa maana rais wa heshima, kwa maana mfadhili wenu Mohamed Dewji Mo. Unasemaje hakuna mgogoro? Watu wanashindwa kukuelewa mzee Mtitu.
Wewe una hakika kwamba Mo aliwaambia wale jiuzuruni? Ulimuhoji Mo?
Hapana.
Sasa unajuaje kwamba aliwaambia wale wajiuzuru? Kujiuzuru ni haki ya mtu. Unapoona kwamba mimi sijafikia lengo, basi unaweza kuamua kukaa pembeni. Na lengo kwa wajumbe wale halijafikia. Wamekaa kwenye bodi miaka mitatu, timu imekwenda ovyo. Sasa wakaona kwamba mimi hapa sina jipya, lazima mimi nikae pembeni nipishe wengine. Lakini Mo mimi siamini kama amewaambia wale kwamba nataka mjiuzuru. Siamini hilo. Ila nyinyi sasa mnazusha kwamba Mo kasema, Mo kasema, mpaka sasa hivi mmemhoji.
Huoni kama hii itawaletea shida kwa sababu tunaona ratiba ya ngao ya jamii imeshatoka na mtakutana na watani zenu Young Africans ambao kimsingi wanaonekana kuwa bora na wametulia, wanafanya maingizo mapya ya wachezaji, lakini muda huu mlitakiwa mtumie katika usajili, lakini nyinyi bado mnavutana vutana.
Aisee, nitakupigia baada ya dakika 5 ndugu yangu.
Miaka 4 iliyopita wakati Simba yuko kwenye ubora, Yanga tulikuwa tunasema hayuko kwenye ubora, na tunapokutana kwenye mechi kuna kuwa mng'ana mng'ana. Sijui umenifahamu ama sijui ulikuwepo katika hiyo miaka 4 5 iliyopita.
Nilikuwepo.
Ulikuwepo? Hali yake ilikuwa ikoje katika Yanga? Si mpaka walikuwa wanatembeza bakuli. Lakini mkikutana uwanjani
Walikuwa wanakaza sometime mbili mbili.
yale yaliyopita yamepita. Wewe usihofu. Sisi ndio tunaojua tutafanya nini. Yes. Wala hata msihofu.
Wenye Simba yenu hamna hata wasiwasi.
Wala hata nisemekwambia hakuna mgogoro. Mimi mgogoro ukiwepo najua kwamba hapa kuna mgogoro. Sio haya mazungumzo yanayopita kila mahali, mnakwenda mnawahoji, unakwenda kwenye mti umemkuta Dosa unamhoji. Jana nimemuona Dosa, baada tumezungumza hapa, kuna sehemu nyingine kakutwa anazungumza. Tena anazungumzia watu wa Simba tu. Hazungumzii mkutano wake. Mpaka jana yeye anachozungumzia masuala ya Simba tu. Hawazungumzi. Tizama hiyo mipango ilivyo. Yaani huyu mhamasishaji wa kuingia wanachama Yanga. Huyu na hata jana hapa kalizungumza kwamba wanachama Yanga lipeni kadi zenu, wanachama Yanga jiingizeni kwenye mwe mnachukua kadi ili tupate wanachama wengi, klabu iweze kuendelea. Huyu sasa jana alilisahau hilo. Yeye anazungumzia Isa Masudi, anazungumzia habari za Simba basi. Dosa hayakuhusu. Wewe bado mdogo, hujafikia bado kuzungumzia masuala ya timu hizi. Bado kabisa, usitafute kiki.
Dosa umemsikia mzee, lakini hapo hapo tuzungumzie.
Acha kabisa Dosa.
Hapo hapo tuzungumzie kwenye ngao ya jamii, mtakutana nao hawa. Vipi?
Mpeleke huko kwenye ngao ya jamii. Sio azungumzie masuala hayo. Mpeleke huko kwenye ngao ya jamii.
Hatari sana. Hatari sana.
Mtoto mdogo azungumze vitu kila wakati.
Lakini ndio maisha. Haya ndio nini? Ndio maisha. Leo nimemuona mzee Mtitu kashindwa kutafsiri maana halisi ya neno mgogoro. Tukisema kuna mambo anahitaji shule, lazima waandishi wa habari muelewe. Kabla kumuelezea mgogoro ni nini, huyu alikuwa kwanza aeleze neno halisi mgogoro. Angepata majibu kwamba Simba kuna mgogoro au hakuna mgogoro.
Ulize wewe mgogoro maana yake.
Lakini nimwambie mgogoro ni kutofautiana mawazo. Mgogoro ni kutofautiana mitazamo. Ndio tafsiri halisi ya migogoro. Migogoro sio mpaka watu washikiane mapanga. Nyie watu wa Simba mbona muelewi? Migogoro ni kutofautiana mitazamo. Yaani Dosi akisema kwamba Simba ni mbovu, alafu mwingine wa Simba akisema Simba ni nzuri, huo ni mgogoro. Ndio maana shule tumesema Tulisoma kuna mgogoro wa kinafsi.
Mgogoro wa mawazo.
Unajua mambo mengine nyinyi mnachukulia simple simple. Lakini haya mambo tunazungumza vijiweni sasa hivi lazima tuwapime watu. Mtu IQ yake ikoje? Mgogoro ni kutofautiana aina ya mawazo. Mgogoro ni kutofautiana mitazamo. Sasa wewe nyinyi waandishi, Simba mitazamo yao iko sawa?
Hapana.
Simba mipango yao iko sawa? Leo nimemsikia pale jana juzi CPA anasema kama kuna mtu atakayekuja atasajili mchezaji huko atacheza huko huko. Lakini kama hatafika kwangu hachezi. Alafu mtu anakwenda kwenye chombo cha habari anakuambia Simba hakuna mgogoro. Mzee, kama mnapewa hela mseme kutetea huu ujinga.
Shamaliza, nipe.
Kama unapewa hela mseme. Hivi waziri mwenye dhamana anakiri kwamba Simba kuna mgogoro. Huyu nani anakataa kwamba Simba kuna mgogoro?
Huyu si Mtitu mwanachama wa Simba?
Sasa hivi tukiweka bando letu tukifungua tu bando hilo limeisha. Vurugu tu za watu wa Simba. Waandishi. Yaani leo hii watu wa Simba mnashindwa tutafsiri neno mgogoro. Lakini niwaambie, kama mtaamua kuweka mikutano, hayo ni matakwa yenu, ni mipango yenu. Lakini kupitia Tuzo TV, kupitia Spoga, kupitia Wizi Sport, Wizara ya Mambo ya Ndani, chukueni hili. Ili Simba afanye mkutano, lazima muwape kibali.
Wamesema wana kibali kutoka jeshi la polisi na watawalinda pale mashabiki wa Simba watafanyia gwembina pale.
Wizara ya Mambo ya Ndani imeshakiri kwamba wamewapa kibali.
Wenyewe wamezungumza.
Hao wenyewe watu wa Simba kwamba wameona ni busara kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa unapata picha hapo kwamba mpaka wamekwenda Wizara ya Ndani kuchukua askari, alafu mtu anakuambia hakuna mgogoro wewe.
Sauti nzuri ana. Nipe. Nipe.
Lakini kama itoshi,
Nipe.
kama Simba inataka kufanya mikutano, uwanja wa Uhuru upo. Uwanja wa Uhuru, uwanja unaomilikiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, wakafanye
Mwachie basi mkono, mwachie mkono. Wewe anaendelea kukoji wewe, mwachie mkono.
mikutano yao mule ndani. Hii mikutano ikifanyika nje, I swear tutapoteza ndugu, tutapoteza jamaa, tutapoteza na marafiki kwenye mkutano ambao kama hutosimamiwa na hivi vyombo vya usalama. Tunawapenda sana watu wa Simba. Licha kwamba tunacharuana lakini ni ndugu zetu. Licha kwamba tunacharuana lakini ni wazee wetu. Lakini katika hili la mikutano, Wizara ya Mambo ya Ndani, nendeni mkasimamie hili. Nendeni mkasimamie hili. Simba ilipofikia ni pabaya sana.
Atarudi mle mle, nipe mimi nimalize. Naona ananiweza.
Simba ilipofikia ni pabaya sana. Mimi nawaachia Wizara ya Mambo ya Ndani mkasimamie uchaguzi huu wa Simba, mkutano wa Simba sio uchaguzi.
Mzee Masatu, Mzee Mtitu, unataka kuongeza nini hapo?
Nataka kuongeza kwamba muulizeni yeye. Juzi Yanga hakukuwa na askari. Nyinyi mlikwenda kwenye mkutano wa Yanga?
Walikuwepo.
Askari hawakuwepo.
Walikuwepo.
Sasa chombo cha usalama utakizuia kwenda kukaa mahali? Huyu bado mtoto mdogo, nimekwambieni hajui anachokizungumza. Huyu aliuona mgogoro wa Yanga. Aliuona mgogoro wa Yanga wa Nchunga, aliuona huyu.
Hajauona.
Leo anasema kwamba Simba, aliuona mgogoro wa Simba wa marehemu Juma Salum, aliuona?
Hajauona.
Ule ndio mgogoro. Sasa hivi hakuna mgogoro, watu wako mahali pamoja. Huyu bado mtoto, huyu anatafuta kiki. Ndio maana jana hapa kuna mtu mmoja anaitwa Ngusa akalalamika sana naye huyu jana. Kwa nini kaenda mkutano wa Yanga huyu? Kwa sababu ni ajabu kwenda mtoto kama huyu kwenye mkutano mkubwa kama ule.
Na tawi bado halijakidhi vigezo.
Na tawi bado halijakidhi vigezo alilotoka huyu, kaenda kwa madhumuni gani? Ngusa mwanachama wa Yanga ile tawi la hapo Bandari kalalamika sana mpaka hata kumpiga jana. Sana. Mwenyekiti wake huyu hakuingia. Anakwenda yeye kama nani? Huyu ndo mwenyekiti, hakwenda. Bado hajapata nafasi. Huyu kaenda kama nani? Sasa ni kule kujipenyeza penyeza, kwa sababu huyu amechukuliwa kama mhamasishaji wa kutafuta wanachama pale Yanga.
Ndio.
Sawa? Huyu mtoto
Kumbe tenda nayo.
anayo kazi. Hivi anavyozungumza, unamwona karudi.
Nimweke sawa ndugu yangu. Kwanza aelewe kwamba Yanga ni timu ya wananchi. Ili alielewe.
Kwa hiyo mwananchi wa wewe peke yako, mwenyekiti wako sio mwananchi.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi.
Kwa hiyo umekula tenda ya wanachama nini kadi za wanachama na nani?
Mimi nataka nimweke sawa mzee, alafu naomba uwe msikivu basi.
Kwani mimi si nimekusikiliza?
Yanga ni timu ya wananchi. Na leo nasema kupitia hivi vyombo vya habari, kila mwana Yanga na kila mshabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga ana jukumu na anapaswa kuhakikisha wanachama wanaongezeka kwenye klabu yetu. Tumemsikia mkurugenzi juzi amesema timu yetu inashika nafasi ya 4 kwa wanachama wengi katika bara la Afrika. Na akaenda mbali mkurugenzi katika mipango yake anataka kutuhakikishia mpaka mwezi wa 9 tuwe katika nafasi ya 3 kwa ubora Afrika kwenye wanachama.
Ila mwaka huu kapata hasara.
Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga,
Ndio kazi aliyopewa hii.
hili ni jukumu lenu kujisajili. Achana na hizi propaganda za wazee wenye mvi.
Hii ndio kazi aliyopewa.
Mimi nafanya kwa moyo mmoja, sikupewa hii kazi, sikuajiriwa kama hao wanavyodhani.
Wewe juzi umenionyesha kwenye simu yako nani aliyekuta Yanga?
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi,
Alikuonyesha nini kwenye simu?
Alionionyesha message ameitwa kwa kazi hiyo maalum.
ngoja basi.
Ameitwa na nani?
Wewe uliitwa na nani?
Sina, mbona ukizungumza mimi nakaa kimya? Ngoja mimi nakaa kimya.
Wewe ulishaondoka, mbona umerudi unang'ang'ania kipaza sauti? Si ulishaondoka umesema nakuachia basi.
Kwa amelamba.
Wewe hiyo idara uliyopewa fanyia kazi.
Kama ninavyosema hivi, wana Yanga wote wanatakiwa wakumbushane. Mimi nawakumbusha tu. Kama watu wa Simba watachukia, wanaendelea kuchukia. Hili sio jukumu langu, ni jukumu la kila mwana Yanga. Na nyinyi waandishi wa habari, Yanga ni miongoni mwa timu inafanya vizuri katika bara la Afrika. Nendeni mkaseme mazuri. Mna lazima gani kuwatafuta watu wenye migogoro wakati kuna timu inafanya vizuri Afrika?
Kwa hiyo hawana haki ya kusikilizwa.
Watafute sio na vyombo vyao, sio na media officer wao, awaeleze migogoro yao.
Sasa mbona unamshika mkono mwachie?
Nyinyi mnatakiwa mwende mkaeleze mazuri yanayofanywa na Yanga. Tukishawapa baraka kuna kuzungumza migogoro, tutawaambia nendeni sasa.
Nimekula supu.
Bana wewe Dosa, wewe unawakera wana Simba ujue.
Sio kwamba mimi nawazindua, wazinduke.
Tukeli. Tukeli. Kama anakwenda anachukua hela na mimi ananiletea. Unafaa vizuri sana mwanangu.
Kaka, mimi nina kibarua.
Najua.
Ngoja, mimi nina kibarua. Mimi sio kama wale wengine wanapewa bahasha.
Sasa kati ya kimya. Kwa heri bana.
Wewe unauliza wenyeji tena. Mzee acha hasadi bwana, roho mbaya ijengi.
Dosa, tumalize bwana.
Wewe Asadi ni kuotea wakati tunaongeaga.
Wewe hujasoma chuo bwana. Wa mishari hasidini za hasadi bwana.
Usilete Kiarabu tena.
Sio Kiarabu cha iko Qur'ani hiyo. Lakini mumsamee mzee wangu. Vitabu vya Qur'ani vinaeleza mtu mwenye mvi ana ishara yuko karibu na kifo.
Ni tena.
Hawa. Mtu mwenye mvi yuko karibu na kifo, akasome Qur'ani ataelewa ile jambo.
Bana Dosa, kwa timu yako sisi tunawashukuru sana wana Simba.
Naam. Asanteni sana. Na sisi tunawapongeza sana.
Kwa niaba unaweza ukaongea na wananchi wenzio.
Mimi wananchi wangu kama kawaida yangu.
Anahamasisha wanachama.
Mimi wala sitochoka kwa hili. Sisi lengo letu ni kuwa club ni miongoni mwa timu kubwa Afrika. Yaani ile Jafeti wana Simba watachukia.
Sasa wewe unamuona
Wewe Jafeti sikiliza.
yeye apigi kelele hizo.
Wewe ndio umeniuliza swali.
Mimi nakuuliza wewe, tunamalizaje? Hem, tumalize hapa. Stesheni na kusikiliza Dosa.
Watu wa Simba wananiita chawa sasa hivi.
Kwa hiyo vyeo vya Kisugu umevivaa wewe?
Lakini niwaambie, kukumbusha hata kwenye imani kupo.
Muhimu.
Mimi nawakumbusha wanachama na mashabiki wa Yanga, nawakumbusha wana Yanga tu, watu ambao wana furaha katika bara la Afrika.
Wanachama sasa.
Kuwa na kadi ni jukumu lenu. Kulipia kadi zenu ni jukumu lenu. Leo sikuvaa miwani. Mnaumia sana watu wa Simba, lakini ndio ukweli, timu haiwezi kaendeshwa bila kuwa na wanachama wengi.
Sasa Dosa, inabidi uanze kuhamasisha na wana Simba swala la kadi za wanachama. Sasa
Kaka alolala amshwi. Aliolala amshwi. Ingawa ameanza kuzinduka kutoka usingizi. Unamsikia Ahmed Ally yuko Musoma huko. Kaenda kufanya nini?
kueleza makubwa ya Simba Sports.
Kwenda kwa bwana wewe Jafet, mbona unataka Simba ana makubwa gani Simba?
Unazungumza wewe. Robo finali zile unafanya mchezo.
Mtu ana nusu, mtu ana finali.
Hiyo robo kwako ilikuwa kubwa shehe.
Ngoja, mtu ana finali ya Afrika huko.
Ya shirikisho naye sikaenda hapa.
Ngoja basi.
Alafu yeye anakwambia hajaenda kama best loser, anaenda moja kwa moja.
Ngoja basi. Kwa hiyo wewe tumia kipaza chako cha sauti kwamba Robo fainali, fainali ya Yanga shirikisho sio fainali. Kanusha hapa.
Sijasema sio fainali. Sijasema sio fainali.
Wewe unasema wana robo, sisi tuna fainali. Nenda kapime umzani Jafeti, unakwama wapi? Kapime fainali, kapime mezani alocheza fainali na alocheza robo fainali. Nani mkubwa jamani?